Unaweza ukamwona mdada huyu mzuri mweupe amesuka rasta zake, kusema Mungu huyo ndio namtaka mke huyu, namtaka huyu. Alafu Mungu anakuambia Blenti no. Alafu uelewi. Unasema Bwana, mbona yuko church dada ananena kwa lugha, anaomba mzuri nini fresh.
Na hiyo
Umeelewa? Alafu Mungu anasema no. Alafu wakati Mungu anasema no, huelewi Blenti, huelewi. Alafu baadaye ukipitisha miaka miwili mitatu unakuja unakutana na kisu, ndio unasema Mungu wangu, hivi ningeng'ang'aniaga pale ingekuwaje?
ingekuwaje mimi jamani? Ndio nilikuwa nataka niongezee
Alafu inatokea sasa unakutana na jamaa aliyemuoa yule uliyekuwa unamtaka. Jamaa analia
ile kitu pale ni yani ni moto.
moto. Si unanielewa? Ndio unaanza kuelewa kwa nini Mungu alisema no. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu anayeiona kesho ambayo sisi hatuioni. Anasema ninatangaza mwisho tangu mwanzo. Yaani Mungu hafanyi kitu kabla hajafika mwishoni. Kwa hiyo wakati wewe unaanza, Mungu alishaendaga mpaka mwisho akarudi.
Ashamaliza.
Mwisho. Okay.
Si unanielewa? Kwa hiyo sasa tunapoomba alafu tunaona ni kama Mungu hajajibu, inaweza ikawa jibu lake ni no.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu he has something better for you. Anasema kwenye Yeremia 29:11, anasema ninajua mawazo ninayowawazia. Unanielewa? Anajua mawazo yanayokuwazia ni mawazo mema. Kwenye Kiingereza anasema I know the thoughts that I have. Anasema I know the plans that I have towards you. They are plans to give you an expected future. The future, yes.
Unexpected.
Yeah.
The future you have been expecting. The future you have been hoping for.